Wana Yanga wamehamasika sana, ndugu zetu wa Simba najua mpo karibu hapo. Ni jambo la kujifunza kwa sababu kuna nyakati lazima tukubaliane kwamba Yanga wakati wote itabaki kuwa bora. Ndugu yangu Said Rabi, unajua uko huko sasa hivi unachungulia chungulia hapo, najua unazuri, hasa kumpokeni Engineer Hersi, alafu mkaribishe kwa vizuri kabisa. Maji hapo ndugu yangu Mohamed, tuwekee meza kuu, lazima tupate maji. Ndugu yangu nakuona hapo kabisa.
Bega ikunjulie hiyo. Ikunjulie.
Frank Yanga, Frank Yanga karibu sana, nakuona. Famau mtu kabisa.
Anaima.
Twende twende DJ, twende kabisa.
Hivi sasa hivi mambo ambayo tutafanya hapa nayo ni makubwa kama yale tuliyofanya kule Jombe Mkuu. Hapa mheshimiwa, wenzetu hawa wanayanga, kwanza yule ng'ombe uliyemleta wamemhifadhi hapa, watakukabidhi, wakabidhi wananchi wa Yanga wa Zanzibar.
Kwa ridhaa yenu tufupishe baadhi ya hotuba, twende kwenye zoezi la kuzindua tawi. Rais wa timu akawakabidhi wazee wetu ng'ombe, na huyu ng'ombe tumewaambia watu kwa lugha rahisi, ng'ombe mmoja, weka sikike wewe DJ, ng'ombe mmoja rais wetu amewatoa kwa wazee wa Yanga pale Dar es Salaam. Ng'ombe wa pili rais amemtoa kwa wazee wa hapa Zanzibar. Naomba ieleweke, ng'ombe ameletwa kwa wazee wa hapa. Wazee mnajua zaidi cha kufanya. Sisi tunachokitaka, ikimpendeza Mwenyezi Mungu, sio tu tupate pointi 3 Jumamosi, tupate na ushindi wa kihistoria dhidi ya Al Ahly ikiwezekana. Na sisi Yanga sasa hivi tukitamka ushindi wa kihistoria inaeleweka, ni tabulele hiyo inatafutwa. Kwa hiyo kwa ridhaa yenu viongozi wa tawi, nilikuwa naomba mwenyekiti hapa na katibu tuinue meza kuu, tuende kwenye kuzindua tawi, rais akabidhi ng'ombe, alafu kwa dakika chache azungumze na wanachama wetu hapa, tumruhusu akawai safari kwa ajili ya kuendelea na jukumu mengine ya kuitumikia klabu yetu.
Godi Yanga, Godi Yanga, nakuona ndugu yangu Godi Yanga. Na kwa kweli tunapenda sote. Tawi letu hili la Magirisi limepewa kaka makubwa kabisa, japo kuwa mke kamkataa. Ng'ombe yuko tayari Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa nenda kule. Oya, hapa kidogo. Hebu kidogo tupate picha.
DJ vipi tena DJ? Taratibu taratibu DJ, taratibu DJ, taratibu DJ.
Na kwa kipekee kabisa nitambue uwepo wa wazee wetu wa klabu ya Young Africans wa hapa Zanzibar. Namuona mzee wetu Bobea, lakini wanachama wapenzi wa klabu hii pamoja na wanahabari. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tulivyopata kusikia maelekezo mafupi kutoka kwa viongozi wa tawi, tumekuja hapa kwa heshima kubwa ya wanachama wetu na viongozi wa tawi ambao wametualika, na sehemu moja muhimu sana ambayo sisi kama viongozi wa klabu yenu tunayoipa thamani ni umuhimu wa kuwepo wanachama halali wa klabu hii. Hatuwezi kuwa tuna klabu ambayo inafanya vizuri, hatuwezi kuwa tuna klabu yenye wachezaji wazuri, hatuwezi kuwa na klabu yenye viongozi wazuri ikakosa kuwa na wanachama wazuri. Kwa hiyo mfumo wa usajili wa wanachama Mfumo wa usajili wa wanachama ndio kitu tunachokitegemea kwenye klabu yetu. Hello? Hello? Kwa hivyo tuseme kwenye ufupi ya kwamba usajili wa wanachama halali kwenye klabu yetu ndio msingi wa maendeleo ya klabu. Hatuwezi kuendelea kama klabu kama hatuna wanachama hai. Hatuwezi kuendelea kama klabu kama hatuna mashabiki ambao ni hai. Tulifungua utaratibu wa usajili wa wanachama, watu walipe ada zao na wao wanachama hai wapate nafasi ya kuchangia kuiendesha klabu yao, kupunguza ule uzito wa gharama ambao sisi kama viongozi na wadhamini tunaupata. Kwa hiyo nipongeze sana viongozi wa tawi, mmefanya kazi kubwa sana kuhakikisha ya kwamba wanachama wanapata sehemu ya kukutana, wanapata tawi ambalo linatambulika, na tawi hili kutambulika kwake kunawapa nafasi wanachama wa Yanga ambao wako hapa Taveta, sio? Waweze kuwa na maamuzi kwenye klabu yao. Tena leo niseme hapa wazi kabisa, kama kuna kosa tunalifanya ni kuiita klabu yetu Dar es Salaam Young Africans. Hili ni kosa kubwa sana. Hakuna kitu kinachoitwa Dar es Salaam Young Africans. Klabu yetu inaitwa Young Africans Sports Club, sio Dar es Salaam Young Africans. Hili jina limeanzishwa tu na wazee wetu wale wanaopenda kujimilikisha, eh? Yaani kama Yanga hivi ni ya watu wa Dar es Salaam. Sio kweli. Yanga ni club iliyosajiliwa Ilala, lakini sio club ya watu wa Dar es Salaam. Narudia tena, ni club yenye usajili wa kisheria kwenye wilaya ya Ilala, lakini sio club inayomilikiwa na watu wa Dar es Salaam. Hii ni club ya wananchi. Tufute hili neno tena. Nimeona mpaka kuna watu wakubwa tu wana pronounce Dar es Salaam Young Africans. It's wrong. Hii inaitwa Young Africans Sports Club, kwa kifupi Yanga, sio Dar es Salaam Young Africans. Nini maana yake? Maana yake ownership ya hii club ni ya kwetu wote, sio ya watu wa Dar es Salaam. Nini maana yake nyingine? Ya kwamba mfumo ambao pia tumeutengeneza, kila tawi ambalo ni hai lina nafasi sawa na tawi lolote. Tawi likiwa hapa Taveta lina nafasi sawa na tawi lilokuwa makao makuu Dar es Salaam. Hakuna tofauti. Sasa wasijimilikishe watu hii club kwamba watu sijui wa Dar es Salaam. Hakuna. Hii ni club iliyosajiliwa Dar es Salaam Ilala, lakini sio ya watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu mnakuwa hapa Taveta, mna haki sawa na mtu yote aliyokuwa sehemu yoyote, as long as tawi hili limesajiliwa. Na katika mfumo wetu wa wanachama, watu watano wanatoka kwenye tawi ambalo limesajiliwa rasmi, si ndivyo? Hatujasema watu wa Dar es Salaam tawi lao litoe watu 20, hakuna. Watu watano watatoka kwenye kila tawi. Kwa hiyo tawi hata likiwa pale nje pale Jangwani, Twiga na Jangwani, si ndio? Litatoa watu watano, na tawi la Taveta ambalo liko Zanzibar litatoa watu watano. Tuondoe huu umilikishwaji, haipo kabisa. Kwa hiyo nawaomba wanachama wa hapa kupitia kwa viongozi, tusajili wanachama wetu, wafike idadi ya wanachama 100 ambao wanachama hao watatupa nafasi ya tawi letu kusajiliwa na kuwa na ithibati, certificate of recognition. Likipata recognition litakuwa na wawakilishi watano kwenye mkutano mkuu, na maamuzi ya kumchagua rais, makamu wa rais, wajumbe wa kamati ya utendaji itakuwa ni sawa kwa matawi yote. Lakini la mwisho, tumekuja kuwaheshimisha watu wa Zanzibar kwa kuifanya moja katika mechi kubwa ambazo tunazo ni mechi na Al Ahly. Na mechi hiyo pamoja na kwamba ni mechi ya kwetu wanachama, viongozi na mashabiki, lakini tumeipa heshima ya mchezaji kutoka Zanzibar, naye ni Bacca. Tumpigie makofi mwanajeshi wetu. Nidhamu aliyokuwa nayo Bacca ndio imemfikisha hapa alipo. Uongo kweli? Angekuwa hana uvumilivu, miezi ya kwanza alipokuja Yanga angeweza kukata tamaa na kusema narudi zangu kikosini. Ni mtu ana ajira yake, ni mwajiriwa wa KMK. Angesema acha nirudi zangu tu nyumbani nikacheze pale, nilikuwa nategemewa. Lakini alikuwa na uvumilivu, ameonyesha quality yake kwenye mazoezi, na siku alipoaminiwa, mimi na nyie wote ni mashahidi. Kilichobaki ni historia. Wazungu wanasema the rest Was history, si ndio? Leo ni tegemeo kwa Young Africans, leo ni tegemeo kwa timu yetu ya taifa. Moja katika watu ambao wameipeleka timu yetu AFCON itakayofanyika mwakani kule Ivory Coast ni ule ukuta ambao umetengenezwa na Young Africans. Kulikuwa kuna wale wanajeshi watatu wale walitengeneza safu pale nyuma, Job kulia, Baka na Bakari Mwamnyeto. Ikatengenezwa ile safu pale. Algeria wale wana wachezaji wanatoka Man City, sijui wanatoka wengine wako Saudia sasa hivi, kina Mahrez kina nani, walijaribu kwa kila namna lakini hawakupata nafasi, na matokeo yake tukapata pointi yetu ya ugenini ambayo muhimu ikaipeleka national team yetu kwenye mashindano ya AFCON 2020, yanaitwa 2023, 23, lakini yanafanyika 24 kule nchini Ivory Coast. Tuwapongeze sana wachezaji wetu, lakini kwa kipekee tumpongeze pia Baka. Kuna mtu aliniambia hii mechi mbona kubwa sana, kwa nini mnampa Baka? Si ndio? Waswahili zamani walikuwa wanasema mzigo mzito mpe nani? Sasa hivi mzigo mzito tumempa nani?
Zanzibar. Zanzibar.
Si ndivyo? Sasa nataka tuone mzee Rubea na wenzako, mzigo mzito sasa tumewatwika.
Umeupokea.
Haya. Mwisho niwashukuru sana, na kipekee nimshukuru sana ndugu yangu kaka yangu Arafat Haji kwa nafasi kubwa ambayo anaifanya kwenye klabu yetu. Mimi kama rais wenu wa club siwezi kufanya chochote bila Arafat. Huyo ndio mtu sahihi kabisa, mtu ambaye sio tu wana Yanga wanamwamini, lakini rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar amemwamini. Ikiwa Mheshimiwa Dr. Mwinyi amemwamini, mimi ni nani nishindwe kuamini Arafat? Kwa najivunia sana uwepo wa Arafat ambaye pia ni mwenyeji wa hapa Zanzibar katika utekelezaji wa mambo yote ambayo yanaendelea kwenye klabu yetu. Wanasema mtu sifa zake mpe kabla hajafa, si ndio? Mimi nakushukuru sana Arafat. Shukrani sana. Hii ni asset kubwa sana sisi kwa wanayanga. Anatuunganisha na wazee wetu, anatuunganisha na viongozi, anatuunganisha na wanachama especially wa Zanzibar, lakini pia majukumu anayotekeleza ya kwake kwa nafasi yake ya umakamu wa rais. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, majukumu mema katika nafasi zake za serikali na klabuni, inshallah, amin. Nimependa dua ya shekhe hapa na mimi nitapenda kuirudia. Anasema dua inasema, ametaja specific Yanga, si ndio? Shekhe yuko wapi?
In bracket.
Anasema
Sema in bracket wananchi.
in bracket Young Africans, si ndio? Akiombea Yanga, Allahumma, anaiombea Yanga isipate kwanza inyooke, si ndio bana? Hali ya hizi mambo ya dua kidogo yanapanda panda.
Niko makini sana, natulia na kusikiliza.
Na ikumbuka na irifaa ile dua yako ulikuwa ukituombea, inasemaje?
Allahumma ja'al itaanza kwanza au mwisho?
Hapa kwenye Yanga hapa.
Allahumma ja'al da Yanga Africa into bracket wananchi min al-maqbulin.
Minal maqbulin. Sasa Mwenyezi Mungu anasema minal maqbulin, maana yake
Msielewe yote hadi wananchi.
Mwenyezi Mungu jaalia kwenye bracket Young Africans minal maqbulin, yenye katika mambo yake yenye kubaliwa, si ndivyo? Wala taj'alna, wala usijalie minal mardudin, wala minal maghdubi alaihim wala minadh dhalin.
Min al-mardudin. Alaihim wala min al-dallin.
Ha? Ali hamna kitu kaelewa. Yeye kaisikia kwenye bracket Young Africans.
In bracket nasema wananchi. Unisumbue hadi hiyo maghrubi si.
Kwa hiyo Sheikh, nakushukuru bana. Dua kubwa sana hii. Dua kubwa sana. Mwenyezi Mungu aikubali dua yetu. Yeah.
Muongeze kidogo bilali
Bana Sheikh, kuna sadaka yako hapa.
hapo into bracket hapo.
Sawa. Nawashukuru sana, lakini mwisho niwashukuru sana wanahabari. Leo wanahabari kwa kweli mmefanya siku kubwa sana kwetu. Niwashukuru sana. Watu wanahabari hao wamesafiri, ukiachilia mbali ambao wako Zanzibar hapa kutekeleza majukumu yao, lakini wanahabari wamesafiri kutoka Dar es Salaam na kuacha shughuli zao, pamoja na kwamba hii ni shughuli yao, lakini wamesafiri kuja na sisi, wameshiriki nasi kwenye matukio kadhaa kuanzia asubuhi mpaka wakati huu. Niwashukuru sana.
Moja kwa moja tuambie kwa muktasari, mmepokeaje ujio wa rais katika kufungua tawi, lakini pia kuwakabidhi mambo mbalimbali wadau wa Yanga katika maeneo haya ya Taveta?
Kwanza tunashukuru alhamdulillah, tumepata heshima kubwa ndani ya Zanzibar, lakini tumepata heshima kubwa ndani ya Taveta kwa rais wa Yanga Africans kuja katika viunga vyetu na kufungua tawi letu. Sisi tunashukuru, tunajifaharisha kwa sababu ni rais kijana na ameonyesha ule ujana wake na amekuja kutusapoti vijana kama tulivyoona.
Kuna mambo ambayo mheshimiwa amesema ikiwemo pia na nyinyi kutoa mchango wenu, lakini kuelekea katika mechi ya Al Ahly ambayo anakabidhiwa Ibrahim Bacca, nini mchango wenu na mnamwahidi nini Rais Hersi Said?
Inshallah kama alivyosema kuwa ameikabidhi kwa Wazanzibari mechi ya Al Ahly, na sisi tukamjibu pale pale bila ya kupepesa macho kuwa tumeipokea na tutaifanyia kazi biiznillah inshallah, na matokeo yatapatikana yaliyokuwa mazuri.
Mechi sio rahisi ya Al Ahly kama ambavyo tunajua. Nini ambacho unawaambia sasa mashabiki wa klabu ya Yanga Zanzibar kuelekea mchezo huo, wito wako?
Tunafahamu katika mpira hakuna mchezo rahisi, ila kitu cha mwanzo ni kujiamini na kujua nini ambacho tunakwenda kufanya, nini ambacho tunakwenda kutafuta. Ni muda mrefu sana ambao hatujashiriki katika makundi. Tumepata bahati msimu huu Yanga ambayo inaongozwa na Engineer Hersi Said. Kwa hiyo inshallah, ili kuonyesha lile jambo ambalo kuwa yeye analifanya na sisi tutasapoti kuungana naye ili kuhakikisha tunapata ushindi Jumamosi inshallah.
Yanga ipo watu wengi Zanzibar, lakini leo alikuja hapa. Kwa hiyo sauti yako hii inaweza ikasikika kwa mashabiki wa Yanga Zanzibar nzima. Nini ambacho unawaambia?
Kikubwa tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu amekuja hapa lakini amekuja ndani ya Zanzibar. Ina maana ile kukanyaga tu ardhi ya Zanzibar maana yake ni tosha kuwa ametufuata Wazanzibari wote. Lakini kutokana na muda na maandalizi ya mechi hawezi kuzunguka Zanzibar nzima. Lazima afike sehemu moja aseme lile ambalo anataka kulisema, na sisi kama Wazanzibari tumemsikia, tumelipokea na tutalifanyia kazi, na tunamwahidi inshallah tutalifanyia kazi.
Jina langu Hadija Ali Hassan, mimi ni mshabiki wa Yanga. Nashukuru sana kwa kumwona rais kuja hapa. Sisi wanawake tuko pamoja, tutalishirikia alilotuambia, basi tutalishughulikia kwa kumuunga mkono mwenetu. Asante.
Neno lako baada ujio wa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said katika maeneo haya ya Taveta na mambo mengine ambayo ameyafanya ikiwa kukabidhi kufungua tawi.
Kwanza kabisa nitoe shukurani zangu. Jina anaitwa Hatibu Abdallah Hatibu, ni mwananchi wa tawi la Taveta. Na pili, natoa shukurani zangu kwa rais wa timu yetu Yanga Africa kwamba ametuonyesha kama yeye ni rais wa timu ya wananchi, kwa sababu kukubali kwake kuja hapa kwenye tawi letu ametuonyesha kwamba kweli yeye ni kiongozi wa mpira, sio dikteta, ni kiongozi wa mpira. Amekuja, amefungua tawi letu, ametusikiliza maelezo yetu tuliyompa. Kwa hiyo hichi kitu kimetupa furaha kubwa, kwa sababu wapo watu ambao walikuwa wanasema Engineer Hersi Said hawezi kuja Taveta, lakini leo hii wameona amekuja. Mashabiki wa Simba wapo jirani yetu, ukitizama upande wako wa kushoto tunadhani utaona wanachungulia hivi kama vile wanatizama matokeo ya timu yao. Hawakufika. Tuliwaalika lakini hawajaja. Na ndo kama ninavyokuambia kwenye maskani yao hapo pale wanachungulia hivi kama wanatizama matokeo ya timu yao kwenye TV. Maanake huwa hawatizami TV timu yao ikicheza. Kuja wakachungulia tu, wakiona pale Simba 1 Yanga 5 wanakimbia. Ndio walivyofanya leo. Lakini tunamshukuru kiongozi wetu injinia na tunamwombea dua aendelee kuiongoza Yanga, na kama kutakuwa kuna uwezekano tunaweza tukabadilisha katiba asigombee kwa miaka 4 au 5, awe ni wa kudumu tu mpaka pale atakaposema yeye mwenyewe basi.
Nawe neno lako la shukrani baada ya rais kuja.
Mimi neno langu la shukrani Namuomba rais wetu Mwenyezi Mungu ambariki, amuweke milele na milele kwa kutushughulikia. Yanga iende kwenda mbele mbele na mbele daima. Kwa hivi sisi tunaipenda Yanga na tutakuwa pamoja nayo mpaka mwisho, hatutorudi nyuma kwa kuipenda Yanga.